Na jina ambalo tumekuwa tukiliangalia kulingana na utendaji wake ni ile jina linaloitwa Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ana majina mbalimbali, na jina la kwanza ambalo tumekuwa tukiangazia ni ile anaitwa Roho wa Mungu. Kwa mujibu wa Mathayo sura ya 3 ule mstari wa 16, Biblia inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Kwa hiyo Biblia inamtambulisha kama Roho wa Mungu.
Na tupo pale sasa kwenye kuangalia hapo kwenye Roho wa Mungu, tuko pale kwenye kuweza kuangalia sasa anaitwa Roho wa Mungu kwa sababu ya zile kazi anazozifanya. Na tunaangalia sasa kitu kinachosema huyo Roho wa Mungu, Roho wa Mungu katika Roho wa Mungu, tukiangalia ile mifano ya kazi ambayo Roho wa Mungu amekuwa akiitenda, ambayo ndio inamtambulisha kama Roho wa Mungu. Roho wa Mungu katika mifano ya kazi ambayo inamtambulisha sababu ya kuitwa Roho wa Mungu, na ikitaja habari ya mifano ya Mungu ambayo tunasema mifano ya kazi anazifanya kwa kutumwa na Mungu. Mifano ya kazi anazofanya kwa kutumwa na Mungu. Tumeona ya kwanza, kumgeuza mwanadamu kuwa mtu mwingine. Tunageuzwa, tunakuwa watu wengine kwa sababu ya huyu Roho wa Mungu. Lakini pia ya pili, kumpulizia mwanadamu pumzi ya uhai. Lakini pia tatu, tuliweza kuangalia jana, kumpa mwanadamu ufahamu, hekima na maarifa. Leo natamani sana tumalizie sehemu hii ili twende kwenye ile sehemu ya jina la pili la Roho wa Mungu, kwamba sehemu ya mwisho au mfano kwa kazi anazozifanya ambazo zinampa jina la Roho wa Mungu. Nyingine ni kwamba humtia nguvu mwanadamu. Tunatiwa nguvu wanadamu kupitia kwa Roho wa Mungu. Humtia nguvu mwanadamu kwa mujibu wa Timotheo wa pili sura ile ya kwanza ule mstari wa 7. Anasema maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa tunaona tunatiwa nguvu na huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika tafsiri yake ya Roho wa Mungu, yeye anatutia nguvu. Yeye ndiyo anayetutia nguvu. Tunatiwa nguvu na Roho Mtakatifu katika kutenda kazi ya Mungu. Yaani huwezi ukaifanya kazi yoyote ya Mungu pasipo kutiwa nguvu na Roho wa Mungu ambaye ndiyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho wa Mungu yeye ndiyo anatutia nguvu. Roho wa Mungu yeye anatutia nguvu tuweze kuitenda kazi ya Mungu. Unaona hapa nilipo mbele yenu ninasimama na kuweza kufundisha. Nguvu zote na ujasiri wote ninaupata wapi? Kutoka kwa huyu Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndio anayetuwezesha kuweza kuhubiri. Roho wa Mungu ndio anatuwezesha kama ni kwenye kuimba, kama ni mwimbaji, tunatiwa nguvu na Roho wa Mungu. Sawa sawa. Bila kutiwa nguvu, ukija hapa madhabahuni huwezi kuimba chochote. Yaani huwezi kufanya kazi kwa namna ile ambavyo Mungu anataka mpaka utiwe nguvu, mpaka uvikwe uweza kutoka juu, ambaye ndiyo Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndio anawawezesha wainjilisti kwenda kuhubiri na kwenda kufanya kazi mbalimbali. Mahali pengine panakatisha tamaa, mahali pengine ni pagumu kupafikia, lakini tunafika kwa sababu yuko Roho wa Mungu anayetuwezesha, anayetutia nguvu. Tuko sawa sawa? Yeye ndio anayetutia nguvu, na ile nguvu ndio inayetuwezesha. Ndio maana unaposoma Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, anasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Amina wapendwa, mtapokea nguvu. Kwa hiyo tunapokea nguvu baada ya kuvikwa na huyu Roho Mtakatifu, au kwa tafsiri nyingine, kwa huyu Roho wa Mungu.
Nguvu, na ile nguvu unaweza ukaenda kushuhudia, na ile nguvu inatuwezesha kufanya kazi ya Mungu. Lakini nguvu hii pia inatuwezesha kuishi maisha ya ushindi. Hii nguvu ya huyu Roho wa Mungu inatuwezesha kuishi maisha ya ushindi. Yaani ushindi katika dhambi, ushindi katika yote yanatokana na Roho wa Mungu, sio kwa ujanja wetu. Tuko sawa sawa? Yaani hatuishi maisha tunayoishi ya utakatifu sio kwa ujanja wetu, wala kwa uelewa mwingi sana wa jinsi ya uelewa wetu mwingi wa jinsi ya kumpiga chenga shetani. Hapana, sawa sawa. Bali tunavikwa uweza kutoka juu, na huyu Roho wa Mungu anatuwezesha sasa kuishi maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi katika nafasi gani? Katika maisha ya mwanadamu tunapita kwenye majaribu mbalimbali yenye kuweza kutukatisha tamaa. Maisha ya mwamini tunapita kwenye mazingira magumu. Mazingira mengine unasema huyu mtu hawezi kutoboa kufika upande wa pili, lakini tunatoboa kufika upande wa pili sio kwa sababu ya ujanja wetu, wala sio kwa sababu ya nguvu za ugali na sembe tunazokula. Hapana, ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya pendwa. Tunavuka ng'ambo ya pili kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapa ndipo ambako ninamalizia ile sehemu ya kwanza ya kumtazama jina la kwanza analoitwa Roho wa Mungu. Sasa kama nilivyokuahidi, leo nataka tuingie kwenye jina la pili la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Na hapa huwa narudia tena kusema majina haya ya Roho Mtakatifu hutokana na utendaji kazi wake. Yaani majina yote haya ninayokupatia ni kutokana na utendaji wake. Kwa leo nataka nitambulishe sasa jina la pili la Roho wa Mungu. Jina la pili la Roho wa Mungu. Unajua tumezoea mpaka uone pameandikwa Roho Mtakatifu ndio ujue huyo Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu huyo huyo ana majina mengi anayetambulishwa. Jina la pili la Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Utukufu. Kama nilivyoanza kuondokezea siku ile ya jana, jina la pili la Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Utukufu. Anaitwa Roho wa Utukufu. Tunaona hiyo kwenye Petro wa kwanza sura ile ya 4 ule mstari wa 14. Petro wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 14. Tunaona sasa Petro anawaeleza waamini au washirika wa makanisa ya mtawanyiko wa Asia. Anasema mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Amina wapendwa. Anasema kwa kuwa Roho wa Kristo, anasema kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu Roho wa utukufu ndio anayetupa sisi nafasi ya kutotofautisha sisi na watu wengine. Tuko sawa sawa? Sasa hapa anaongea sasa na hawa watu ili waweze kuelewa. Kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta unalaumiwa kwa sababu wewe ni mtu wa tofauti katika jamii unayoishi, kwa sababu unaye Roho wa utukufu ndani yako. Halo? Kuna wakati mwingine watu wakashindwa kukuelewa elewa, wengine wakakuita ni mshamba, vyovyote majina yoyote yale wanaweza kukupa. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe uko tofauti. Ndani yako yuko Roho anaitwa Roho wa utukufu. Amina wapendwa. Ndani yako anaitwa Roho wa utukufu. Kwa hiyo kuna wakati unaweza usieleweke katika jamii inayokuzunguka. Hiki ndicho kitu ambacho Petro anakieleza mahali hapa. Tunaye Roho wa utukufu. Mwambie jirani yako, unaye Roho wa utukufu. Kwa ukiona katika jamii unayoishi unafanana na wale watu jamii unayoishi, watu ambao hawajaokoka, kama ni uwizi ule ule, kama ni ubakaji ule ule, kama ni ulevi ule ule, jua tatizo ni kwamba Wapendwa, utukufu wa Mungu unapokushukia wewe unakuwa ni mtu wa tofauti. Sasa hapa kwenye Roho wa utukufu tutakuwa na mambo makubwa kama matatu hivi ambayo tutakwenda kuiangalia. Kitu cha kwanza nataka tutazame huo utukufu una maana gani? Ndicho kitu ambacho nataka tukajifunze leo. Lakini pia kupitia mahali hapa tutakwenda kujifunza vitu vingine kama vitu viwili vitatu, pamoja na jinsi ambavyo neno utukufu lilivyotumika katika Biblia. Lakini pia tutaangalia pia na kwa namna gani anaitwa Roho wa utukufu. Sasa kitu cha kwanza nataka tuanze maana ya neno utukufu. Utukufu, neno utukufu lina maana gani? Inawezekana tumekuwa tukilitumia neno utukufu, lakini hatukuwa tunaelewa maana yake nini. Anaitwa Roho wa utukufu. Sasa huo utukufu maana yake nini? Sasa utukufu au utukufu wa Mungu, hili ni neno lenye asili ya Kiebrania, lina maneno mawili ya Kiebrania yanaelezea namna tofauti ya utukufu. Yako maneno mawili ya Kiebrania yenye kuelezea neno utukufu. Nataka tuiangalie hayo sasa. Neno la kwanza la Kiebrania ambayo inaelezea neno utukufu linasema hadar. Sasa hadar maana yake nini? Hadar maana yake fahari, utukufu, enzi, heshima, uzuri na ubora wa Mungu. Kwa neno hadar ni neno ambalo linaelezea fahari, linaelezea utukufu, linaelezea enzi, linaelezea heshima, linaelezea uzuri, lakini pia linaelezea ule ubora wa Mungu. Sawa sawa. Kwa neno utukufu, ukishasema tu utukufu wa Mungu, maana yake unazungumzia habari ya fahari ya Mungu. Ukisema utukufu wa Mungu, maana yake unazungumzia habari ya enzi ya Mungu. Ukisema utukufu wa Mungu, unazungumzia habari ya heshima ya Mungu. Utukufu wa Mungu unazungumzia habari ya ule uzuri wa Mungu. Lakini pia utukufu wa Mungu unazungumzia habari ya ule ubora ambao hauwezi ukaupata mahali pengine isipokuwa kwa Mungu. Haleluya! Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo Mungu wetu ndivyo ambavyo alivyo. Kwa hiyo ule utukufu wa Mungu maana yake ni ile heshima, enzi, ubora, fahari na vyote. Tunaona hili kwenye Zaburi ya 19 ule mstari wa kwanza. Zaburi ile ya 19 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema nini? Inasema hivi: mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Amina wapendwa. Kwa hiyo unapotazama ukiangalia tu hivi mbingu, zile mbingu zenyewe zinahubiri ile fahari, sawa sawa, inahubiri ile fahari ya Mungu. Zina maana yake hapa, maana ya andiko hili, hizo mbingu zinahubiri fahari ya Mungu, mbingu zinahubiri ule ubora wa Mungu, mbingu zinahubiri ile enzi ya Mungu, sawa sawa. Ndio maana nasema mbingu zinahubiri utukufu, lakini pia anasema na anga lenyewe, anga linaitangaza ile kazi ya mikono yake. Maana yake vyote unavyoviona vinatangaza kazi ya mikono ya Mungu. Ukimwangalia mwanadamu, kazi iliyofanyika inatangazwa kazi ya mikono ya Mungu. Amina pendwa, kila utakachokiona katika ulimwengu huu, mahali popote pale, kinatangaza habari ya utukufu wa Mungu. Haleluya! Wangapi mnanielewa? Nataka hapo paeleweke vizuri. Twende tuangalie tafsiri ya pili. Tafsiri ya pili ya neno utukufu Kiebrania inaitwa Shekina. Kiebrania linaitwa Shekina. Hii tafsiri ya pili sasa inaitwa Shekina. Shekina maana yake ni nini? Shekina maana yake ni madhihirisho ya ukuu na uweza wa Mungu kwa watu wake. Yote hiyo inaitwa utukufu, ni glory of God. Yote hiyo inaitwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tafsiri ya pili, Shekina sasa tofauti na Hadaa, Shekina maana Kupitia utukufu wake. Sawa sawa. Yaani huwezi ukamwona Mungu ameshuka kwa mfano kama umbile kama mimi na akawa hapa, kwa sababu Mungu ni roho. Na kama Mungu ni roho, maana yake hujidhihirisha kwa watu wake kupitia utukufu. Ndio utagundua kwamba lazima roho wa utukufu ahusike hapo. Amina wapendwa. Kwa hiyo hujidhihirisha kwa watu wake kupitia hapa. Tunasoma hiyo Yohana sura ile ya 4 ule mstari wa 24. Yohana 4 ule mstari wa 24. Unaona Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria, anamwambia Mungu ni roho, wamwabudu yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona Mungu yeye ni roho, na kama ni roho tunamwabudu katika roho na kweli. Lakini mfano wa jambo hilo tunaliona kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 ule mstari wa 10 mpaka 11. Hapo ulikuwa ni uzinduzi wa lile hekalu la Mfalme Suleiman baada ya kuwa limekwisha jengwa. Ukasoma kuanzia sura ile ya 5, ya 6 na ile sura ile ya 7, tunaona ule ni uzinduzi wa lile hekalu. Na hapa ni baada ya kuliingiza lile sanduku la agano patakatifu pa patakatifu. Kitu gani kilitokea? Tukasoma ule mstari wa 10 mpaka 11. Unasema ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu. Amina wapendwa. Ikajaa nini? Ikajaa wingu. Ndio Shekina hiyo, ikajaa wingu. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Tuko sawa? Kwa hiyo nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo ni madhihirisho ya uwepo wa nguvu, au madhihirisho ya Mungu kujihudhurisha katikati ya watu wake. Amina wapendwa. Anapojihudhurisha, anajihudhurisha kwa njia ya utukufu, anajihudhurisha kwa njia ya Roho wa utukufu. Roho wa utukufu ndio anajidhihirisha. Lakini pia hapa nimesema kitu cha pili, nimesema Mungu ni roho. Akitaka kujihudhurisha kwenye makusanyiko ya waamini, hujihudhurisha kupitia uwepo wake. Unajua kuna neno tunasema uwepo wa nguvu za Mungu. Ni neno ambalo sio la kibibilia sana, yaani sio tumezoea tunalitumia hivyo, lakini ukweli kinachotokea pale ni ule uwepo wa utukufu wa Mungu. Na sisi tumezoea ibada leo ilikuwa na uwepo wa nguvu kweli kweli. Uwepo sio neno la kibibilia, itafute kwenye Biblia. Tuko sasa, huwezi kuliona likitamkwa hivyo. Lakini uwepo wa nguvu za Mungu kama vile ambavyo sisi tumezoea kutamka, maana yake ni uwepo wa utukufu wa Mungu. Tuko sawa sawa? Maana yake Mungu anajidhihirisha kwa watu wake. Hii tunaliona mfano kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16 ule mstari wa 25. Sasa unaona kina Paulo na Sila wakiwa wanamsifu Mungu wao na kumuomba Mungu. Kitu gani kilichotokea pale? Tunaona pale mahali uwepo wa nguvu za Mungu ulishuka, au utukufu wa Mungu ulishuka. Nataka tusome. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu. Unaona ule uwepo unaposhuka, ile utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unaposhuka, unashuka na vitu visivyo vya kawaida. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. Ngoja nikwambie watu wa Mungu, tunapomsifu Mungu wetu na kumwabudu katika roho na kweli, tukakaa katika kweli, tukasimama katika kweli, tukamwabudu katika kweli, tukamsifu katika kweli, Mungu lazima anajihudhurisha. Anajidhihirisha kwa namna gani? Kwa njia ya Roho wake wa utukufu.
Amina.
Haleluya, haleluya. Roho wake wa utukufu anashuka katika ibada. Hatunashindwa kumwona Roho Mtakatifu akitembea kwa jina la Roho wa utukufu, ni kwa sababu ibada zetu zimejaa magurugudo. Kwanza Simama pale ulipo.
Amen.
Kesho tunaendelea hapa, ndio tunaanza leo. Leo nimemtambulisha huyu Roho tu wa utukufu, nataka umuelewe. Na kesho tutakuwa tunaingia kwenye kipengele kingine kinachohusiana na huyu Roho wa utukufu. Roho wa utukufu, tunamhitaji sana Roho wa utukufu ili ajihudhurishe katikati ya watu wake. Akijihudhurisha, wewe hautakuwa yule mtu wa siku zote, utakuwa ni mtu wa tofauti, kwa sababu Roho wa utukufu amekutembelea. Hebu tuhitaji kwenye makusanyiko yetu Roho wa utukufu atutembelee. Roho utukufu akitutembelea, kama alivyotikisa milango ya gereza, atatikisa mahali pote pale. Mahali pote Roho utukufu anaposhuka, hapawi pale pa kawaida. Roho utukufu akishuka ndani yako, wewe haui mtu wa kawaida. Tuko sawa sawa? Unakuwa ni mtu wa tofauti kabisa katikati ya maisha yako. Tumhitaji Roho wa utukufu ashuke na kutembea katikati ya maisha yetu ili tumuone sasa madhihirisho yake yatembee. Naomba ombi lako, tutakwenda kumsifu Mungu kwa dakika 2-3. Alafu tukimshamsifu Mungu tutamwabudu. Naomba ombi lako sasa, mwambie nakuhitaji Roho Mtakatifu. Wewe Roho wa utukufu, shuka ndani yangu, uyageuze maisha yangu. Sawa sawa? We omba ombi hilo tu. Ukimpata Roho Mtakatifu akishuka, akigeuza maisha yako, hautakuwa mtu wa kawaida. Katika maombi yako yote unayoyaomba, utamuona Mungu akijitokeza katikati ya maisha yako. Asante.
Haleluya. Haleluya.
Huduma ya maombezi kwa ajili yako siku ya leo. Unapoondoka pale ulipo, uondoke ukiwa na nguvu ya Bwana. Ukiondoka pale ulipoondoke ukiwa na uponyaji wa Bwana. Nataka unapoondoka mahali hapa, usiondoke kama ulivyoingia, ondoka ukiwa tofauti kabisa. Maana Roho utukufu akishughulika, unakuwa wewe mtu wa tofauti kabisa. Nyosha mkono wako pale ulipo, nataka nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, iangalie mikono hii ya watu wako ambao wamenyoosha mbele za uso wako, mbele za kiti chako cha enzi. E Baba, nawaleta mama huyu. E Baba, namleta mama huyu. E Baba, namleta baba huyu. E Baba, namleta kijana huyu. Na kuhitaji Bwana kupitia katika Roho wa utukufu, shughulika na watu hawa, shughulika na hitaji la kila mmoja. Utukufu wako Bwana ukajidhihirishe, enzi na mamlaka yako yakajidhihirishe kati ya kila mmoja aliyenyoosha mkono wake juu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea hitaji lako. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea hitaji lako sasa, pokea hitaji lako sasa, pokea hitaji lako sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu na utukufu, Bwana ukazidi kujidhihirisha katikati ya watu wako kama ulivyotufundisha siku ya leo. Naomba Baba ukajihudhurisha sasa katikati ya mtu huyu sasa, katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Asante, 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 asante. Asante. Tukamtolee Mungu sadaka sasa. Jina lako wewe Roho Mtakatifu, kwamba wewe kweli ni Roho wa utukufu, ukidhihirisha enzi na mamlaka ya kiungu hapa duniani, na watu wako wakuone wewe ukijidhihirisha katika makusanyiko na mahali yote. Asante Baba, tunapokuja mbele zako Bwana siku nyingine, na kabidhi sasa darasa hili na kanisa hili na ibada hii, na iweka mikononi mwako Mungu. Naomba kila mmoja aliyesikia ujumbe huu basi ukamfanye kuweza kugeuzwa na kuwa tofauti kabisa. Tukakuone wewe Mungu, tukazione nguvu zako, tukaone uwepo wako na mamlaka yako yakitenda kazi katikati yetu. Ndipo namsogeza kila mmoja wetu mikononi mwako. Naomba Bwana anapoondoka mahali hapa akaondoke akiwa ni tofauti kabisa kama ambavyo tulivyoomba katika maombi ya asubuhi ya leo mahali hapa. Lakini pia na sadaka hizi tunasogeza mikononi mwako Mungu, nikikusihi Bwana ukapata kwenda kuzitakabari, tukitegemea baraka na ushindi tele katikati ya maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, amen.
Amen.
Amen. Shangilie Bwana.